Kama unaona unaweza kulia, uko na mwili na unaweza toa macho mtu atoroke,
Na uko na mkono na ya
na uko na mkono, mikono inatoshana kama sahani ya nini, nyorosha mtu atoroke.
adventure
Bwana, fanya hiyo kazi as long as huui mtu na unyongi mtu akufe, jenga nayo kwenu. Hiyo ni goonism. Na kuna goonism iko mara tatu, Mr. Speaker. Unaweza kuwa wewe ni mfuasi ama wewe ni disciple. Hata Yesu alikuwa na 12. Na politician Peter alikuwa guni mkubwa sana. Alikuwa ukichokoza Yesu anafika kwako anakukata masikio. But uzuri mwenye guni uwanga anakupeleka OC. Si hata Yesu alipea ule jamaa masikio. Alipea masikio. So wewe jipange, kila pahali kuna goon na kuna mwanasiasa mwenye anaweza kosa kuwa na goon. Hakuna, lazima kuwe na goon wa kumlinda. So Speaker, nikikuja mambo ya nini, mimi raha yangu tu, Kibaki na Kenyatta wakiamuka saa hii ni wapate kwa news. Mr. Speaker, nimesikia ya kwamba kuna watu wamealikwa kesho waende Mama Lucy wachukue mattress zao. So utaona tu mtu mzima tu na si mgonjwa anatoka hapa anaenda Mama Lucy kuchukua mattress zao. Na umeona mwenye ameongea hapa ni mgonjwa. Wewe kama wewe ni mgonjwa waandamana na yeye muende Mama Lucy mchukue mattress zenu. Lakini kama wewe si mgonjwa unatoka tu hapo unaenda Mama Lucy kuchukua, lazima tutakupeleka Mathare. Na Mr. Speaker, unajua kuna vitu zingine hakuna kitu, unajua kama Goonism ni kazi tu, kama lawyer, kama teacher,
Ndio. Kuna wenye wanaishi na hiyo.
ni kazi tu.
Na mwenye lazima kupige nyongoro.
Unajua mtu mwenye anafanya haya, wewe si unafanya hapa kazi ya kutusi wanasiasa, si ndio kazi inakulisha na unakula nayo na unatusi wanasiasa?
Sio ni
Yaani unaona ni haki kutusi mwanasiasa? Si haki kutusi mwanasiasa.
Gachagua peke yake. Gachagua ni haki.
Sasa huyu mwenye anaitwa kama goon kukuja tu kukuambia wewe toka hapo na kuangalia na macho ingine mbaya sana na utoroke hapo, kuna shida gani? Na alipwe. Na ukikataa kuweka kofi moja tu na utoroke hapo. So goonism, fanya goonism lakini inakuanga na period kutoka 18 to 25, ama kama umeenda sana ni 30.
Ama 30 ikienda sana. Kama umetrain sana.
Kama ukifika hapo achana nayo, tafuta sasa kitu ingine, brand ingine kama Gaucho. Sasa hii Gaucho anaitwa daktari, sasa hii ni daktari. Toka kwa step hiyo, ingia kwa step ingine. Sasa hizi magoons wengi hapa ni MCAs, walikuwa ni goons, na sasa hii ni MCAs. So ndugu yangu, usiishi tu hapo kwa goonism, utakufia hapo. But toka, but ni kitu kama unaona unaweza kulia, uko na mwili na unaweza toa macho mtu atoroke,
Na uko na mkono na ya
na uko na mkono, mikono inatoshana kama sahani ya nini, nyorosha mtu atoroke.
adventure
Bwana, fanya hiyo kazi as long as huui mtu na unyongi mtu akufe, jenga nayo kwenu. Hiyo ni goonism. Na kuna goonism iko mara tatu, Mr. Speaker. Unaweza kuwa wewe ni mfuasi ama wewe ni disciple. Hata Yesu alikuwa na 12. Na politician Peter alikuwa guni mkubwa sana. Alikuwa ukichokoza Yesu anafika kwako anakukata masikio. But uzuri mwenye guni uwanga anakupeleka OC. Si hata Yesu alipea ule jamaa masikio. Alipea masikio. So wewe jipange, kila pahali kuna goon na kuna mwanasiasa mwenye anaweza kosa kuwa na goon. Hakuna, lazima kuwe na goon wa kumlinda. So Speaker, nikikuja mambo ya nini, mimi raha yangu tu, Kibaki na Kenyatta wakiamuka saa hii ni wapate kwa news ya kwamba saa hii kitu yote ikifanyika kwa mlima watu wanaandamana, tear gas zinarushwa, eti watu wana by saa 9 nini imesimama kwa sababu ya Gachagua. Hiyo ni raha kwangu, kwa sababu hizo vitu hazikuwa zinafanyika hapa. Walikuwa wanasema watu wengine wakifanya, watu wengine wamepotea, ni wajinga, but sasa hizi zinafanyikia wapi? Kwa mlima. Sasa hiyo hata wao ni wajinga na walikuwa wanaita watu wajinga.
Hiyo ni Mungu.
Saa hii eti maandamano ikiwa Nairobi, mimi nafurahia sana. I don't care mwenye anapita Olkalou, as long as wanapigana tu. Don't care mwenye, as long as wanapitana tu. Saa hii Nairobi tukikuwa na maandamano, eti unaambiwa Eti Kibaki ama nani baba ya Kenya ya Uhuru ameamuka. Eti wanapata eti njia mzuri sana ya kuingia Nairobi, eti ni Kibera. Kuna maandamano, but njia mzuri ya kuingia Nairobi ni Kibera. But ukikuja na hii Thika Road hapa nini? Githurai hawezi pita. Mimi nafurahi sana. Githurai huwezi pita. Kenyatta akiamuka saa hii anapata Githurai huwezi pita. Na kitambo kulikuwa na maandamano Githurai unapita. But ukipita Kibera ufanye nini? Saa hii siasa inaenda vizuri. Na Ruto aendelee hivi hivyo. Ukipanga hawa watu wa mlima ukiendelea hivyo na kuandamana, Ruto aenda hata tamu 5. Mimi as long as mtu wa mlima anaendelea kuteseka na analia. Na analia huyu mtu huyu.
You are very wise.
Huyu mtu huyu hatakiangi mtu mwingine mazuri. Huyu. Na sasa hii unaona walikuwa Olkalou na sasa hii wako hapa. Si ndugu yangu ulikuwa Olkalou. Sasa hii uko hapa. Ametoroka. Wako hapa hivi.
Mulika yeye.
Na wanakujaga na propaganda.
Ameacha mwenzake anakula mawe.
So Mr. Speaker, mimi naomba watu wa eti kuna Gachagua wameongea. Mimi nasema vizuri tu hapa. Ule mjaluo mwenye alienda na Oburu anaelewa Gachagua ni nani. But ule mwenye bado anasema mambo ya Orengo hajui Gachagua ni nani. Najua wewe ni Mjaluo. Gachagua hajasema ya kwamba Oburu. Amesema Mjaluo. Mjaluo, Wajaluo. Na sasa kama wewe ni Mjaluo na bado unasema eti one term, inafaa upimwe. Inafaa upimwe. Hawataki, anataka tu kuwatumia ili wao wapate. Na watu wa mlima washajipanga. Na wao wanajipanganga mbele. Washajipanga siasa ya 2032. Wanataka tu kuleta Kalonzo kwa sababu ni mzee, alafu wanajipanga 2032 nani atachukua, wanatoa Kalonzo. Wewe nawe unapiga siasa 2027. Wewe unalia na siasa 2027. Na hujui unanisimamisha nani? Mko kwa group ya Linda Mwananchi na mko na candidate watatu.
2027 hata hao wenyewe wanaogopa rungu.
Mko candidate watatu. So ndugu yangu, siasa ni kujipanga. Hata ufanye nini, siasa ni kujipanga. Vile Gaucho amejipanga. Alikuwa goon, sasa ni daktari. Sana sana Mr. Speaker.
Speaker bado. Si ni huyu.
Oh, niendelee.
Naona ungepatia ule kijana aongee.